Ya Thika Road na ambako kwa sasa kidogo hapa katika kituo hichi ama eneo hili la Githurai, barabara zima hii imeweza kufungwa na baadhi ya vijana na maafisa wa usalama ambao kwa wingi kabisa. Kwa mbali ukiangalia, baadhi ya vijana wameweza kuwasha moto na kuchoma magurudumu katika eneo hili la Githurai ambapo bila shaka wameanza kuandamana na maafisa wa usalama vilevile wamehakikisha kwamba hawatakuwa wanapita katika eneo hili na kuingia katika eneo la jiji kuu la Nairobi. Kwa sasa mahala ambapo tumesimama, vijana wamenijuza wanajulikana kama Camp Goliath, ambako baadhi yao wameibuka na kusimama hapa. Sijui kama nitasema na wawili watatu waweze kunifahamisha ni kwa nini wame... Njoo hapa ndugu yangu, tuambie jina lako, naomba karibia upande huu, nitakushikia hii, simama pale. Niambie jina lako na kwa nini leo hii mumeamua kufanya maandamano.
Okay, mi naitwa Michael Muya Muthama kutoka hii area Greyworks, Grey City. Nimefika hapa sababu moja tu. Mi ni mfanyikazi wa kazi ya mikono hapa Greyworks na imeweza nikafika hapa juu nimekosa kazi leo. Sina kazi leo juu sababu nilikuwa niingie kazi leo, tena ikakuwa ni siku ya maandamano. Na hii maandamano kulingana vile inaelekea na tukiangalia tuangalie sheria vile inasema, hakuna vile unaweza kosa kazi juu ya maandamano. Sababu moja, tuko na serikali ya Kenya na tuko na rais mwenye amesimamia Kenya. Kitu ya kwanza anafaa tuangalie kitu ya kwanza kama wa Kenya, jinsi vile wako na jinsi vile wanatembea na jinsi vile wako kazi zao. Kwa hivyo ndio mimi nasema kama mimi Michael nasema hivi, rais wa Kenya kama alipewa hiyo majukumu, ingekuwa kitu ya muhimu sana kuangalia hiyo majukumu ya vijana watuondokee kwa barabara. Juu mimi kama nikisema kama mimi sio wenye wanajiita Gen Z, mimi ni mtu niko na familia na ninalisha hiyo familia na ngojewa kulipa nyumba na haistahili nikuwe hapa kwa barabara.
Mnataka afanye nini? Rais afanye nini?
Chenye nasema ni kutii maongeleshi vile wana Gen Z wanaongea ili tukue na manufaa ya mbele. Umenipata? Akuwe na manufaa yetu ya wenye rika wetu, watoto wetu wenye wako mbele, ajue ni jinsi gani wamesoma. Hawana kazi, hawana manufaa ya kwenda mbele, hawana manufaa ya kwenda mbele. Kwa hivyo ni vizuri wakae, awaangalie, wakae wakiwa timamu. Kama for example naongelelea nini? Naongelelea uchaguzi ya Mheshimiwa Rais Uhuru Kenyatta, aungepata majensi wanasimama hivi kwa barabara. Mimi kama mzee namuomba tu kitu moja, akae angalie au majensi mwelekeo wao na njia yao. Mimi namshukuru William Ruto na anjaribu angalie maslahi ya wana Gen Z. Mimi sio mwana Gen Z, lakini ni makasiriko kwangu. Mimi sasa nikiwa hapa kwa barabara nimekosa hapa kazi ndani juu kuna maandamano na siwezi kuwa na amani pale watoto wakiwa wanaandamana wapi? Wanaandamana hivi. Kwa hivyo namuomba rais na msaruti angalie wananchi wa chini.
Bila shaka hizo ni semi za baadhi ya wakazi eneo hili ambao wana hitaji kwelikweli haya maandamano yaweze kufanyika, wakisema ya kwamba Rais William Ruto tangia aweze kuingia ama kuchukua usukani amewafeli na yale ambayo walitarajia yaweze kutekelezwa hadi kufikia sasa miaka miwili juu ya alama hajaweza kuafiki, na bila shaka wanasema kwamba watazidi kuandamana hadi pale matakwa yao yatakapoweza kufanikishwa na kutekelezwa na serikali ya Kenya Kwanza. Na hadi kufikia sasa barabara hii ya Thika kuelekea jiji kuu la Nairobi imeweza kufungwa na baadhi ya vijana wamesimama katika maeneo mbalimbali wakiweka mawe na vizuizi mbalimbali kuweza kuwazuia wakazi kufika katika jiji kuu la Nairobi. Maafisa wa usalama vilevile wanarusha vitoa machozi upande wangu wa nyuma na vilevile huku mbele kuhakikisha kwamba wale vijana hawawezi kupita. Nimepita katika eneo la Githurai ndani na ambako baadhi ya vijana wamejaribu kufika katika kituo cha polisi, ila wengi wa maafisa wa usalama wamefunga barabara hiyo na kutoa ama kurusha vitoa machozi pamoja na maji ya Kukuna ambayo bila shaka yanazuia wale vijana, maji ya kuwasha kunradhi, ambayo yanazuia wale vijana kufika katika kituo hicho cha polisi cha Githurai. Na nimejaribu vile vile kupita katika barabara ya hii ya Thika katika eneo la Ruiru na ambako vile vile kumefungwa. Maafisa wa usalama wamekataza magari ya kibinafsi na vile vile magari ya umma kuweza kupitia barabara hii ya Thika na ambako hakuna mtu yeyote na ambaye anaweza akapenya na kuingia katika jiji kuu la Nairobi. Hadi kufikia sasa, vijana unapoona hapa wamejipanga kweli kweli kuhakikisha kwamba hakuna mtu ambaye anaweza kutumia barabara hii ya Thika kuingia katika eneo la Kasarani. Kumbuka ya kwamba leo hii siku ya Sabasaba, walivyosema wengi walioandamana katika mwaka 1990 kwamba wanaadhimisha hiyo siku ya Sabasaba, lakini ni tofauti sana na mwaka 1990. Manake kwa sasa wanahitaji uongozi bora, wanahitaji uwajibikaji na wanahitaji maafisa wa serikali waweze kuwajibika, na vile vile Rais William Ruto aweze kufanikisha yale maelezo ama maelekezo ama ahadi ambazo aliweza kuahidia Wakenya alipochukua usukani, tofauti na mwaka 1990 wakati na ambako Sabasaba iliweza kuadhimishwa kuweza kutafuta siku ama kutafuta demokrasia ya taifa la Kenya ya vyama vingi. Kwa hivyo
We ndo mimi hapa. Ndo mimi hapa.
hebu tuambie unaitwa nani na kwa nini unafanya maandamano leo hii?
Kwa majina ni Brighton Kamau. Ai! Turieni, turieni. Saiko hivi kulingana huyu msee, hata tusiongee mengi. Kulingana huyu msee, kulingana kitendo ametutendea Gasonko, hata tutaki kutaja jina. Already nikiwa na mbogi yangu. Akumbuke asisahau, naona 2027 mi naomba afadhali mi nikale hiyo kiti. Wanza
Endelea.
yes.
Amewakosea nini?
Kasonko kitu ya kwanza ni uongo.
Simama hapa, simama hapa.
Oh. Acha. Kitu ya kwanza Kasonko ni muongo. Kitu ya pili uongo tena. Kitu ingine tumesahau ni mwizi. Kitu ingine ye ni fambatala. Kitu ingine ni muaji, tunamtop shota.
Kwa hivyo leo hii ni siku ya kuadhimisha siku ya Sabasaba, lakini bado tuko barabarani. Mnaadhimisha nini haswa?
Siku hii tuko na machungu, hata hatuoni kama ni Christmas.
Asante. Asante. Ndugu yangu, ulikuwa na jambo la kusema. Tuambie jina lako.
Top shota, top shota.
Tuambie jina lako na ni kwa nini unaandamana leo hii wewe kama Gen Z.
Habari ya leo Gen Z, Gen Z. Sisi tunaandamana kwa sababu ya kupigania haki yetu. Huyu mzee bana ametutenda. Mimi kama saa hii mimi nauzanga miwa, sijaenda kazi, tunasikia bana watoto wanahitaji kukula. Sasa unaona hakuna kitu inafanyika. Sasa kitu tunahitaji bana, atuangalie sisi kama vijana, angalie Kenya venye inaelekea. Inastahili bana, pahali ambapo tuko mahali tumefika, anastahili yeye mwenyewe ajiangalie na angalie taifa inaelekea wapi. Sasa sisi tunahitaji haki yetu. Sisi kama wakulima wadogo tunaelekea wapi? Sisi tunahitaji haki yetu. Na ni kitu tunachotaka bana, sisi tuangalie kama vijana. Tumejaa huku hatuna makazi. Mimi nauza miwa ule mwenzangu, na nisipouza leo kuna maandamano, nitaingia wapi? Hao wasipoenda kazi watakula nini? So bana, wanafaa kuelewa kwamba vijana hawana kazi. Na kitu ingine, taifa wanafaa kutusikiza kama sisi tukisema hatutaki kitu na hatutaki. Gen Z hatutaki.
Asante. Bila shaka picha unazoona za moja kwa moja Joash Onsare ni baadhi ya maafisa wa usalama wakijaribu kuwadhibiti baadhi ya vijana kuwarushia maji ya Ya kuwasha ili kuweza kuwatawanyisha baadhi yao ambao wameweza kukusanyika katika eneo hili la Githurai. Magari ya maafisa wa usalama yapo kwa wingi. Ni muda mfupi tu uliopita, baadhi ya maafisa wa usalama wameweza kufyatua risasi za moja kwa moja, risasi za wazi hewani kuweza kuwatawanyisha baadhi ya vijana ambao wamekuwa wamekusanyika katika eneo hili. Kwa hiyo sisi tutakuwa tunazunguka katika barabara hii ya Thika, alafu kisha tutamletea mtazamaji wetu yale yote ambayo yanafanyika hapa katika eneo hili. Hiyo
Tunaongea na mkurugenzi wa TV.
bila shaka
Tunaongea na mkurugenzi wa TV.
ni baadhi ya ufyatuliaji wa risasi ambazo zimeweza kurushwa katika eneo hili la Thika Road, ambapo maafisa wa usalama wamethibitisha ama wanathibitisha kwamba wameweka usalama wa kutosha katika juhudi za kuregesha hali ya kawaida.
Risasi imegongwa, lakini watu nao nao.
Kwa hiyo kwako Joash Onsare kutoka eneo hili la Thika Road, mimi naitwa Mike Kaguongo, kwako studio.
Shukran sana Maiki kutujia mubashara kutoka barabara kuu ya Thika. Ukizama utakuwa unaibuka tena baadaye kutujuza matukio na vilevile matokeo ya masuala yalivyo. Na mtazamaji, kwenye kiwambo chako picha za moja kwa moja kutoka Kitengela, hali si hali pale maafisa usalama wakizima moto ambao ulikuwa umewashwa barabarani wakitumia gari la kuwamwagia ama kuwarushia maji wale ambao ni waandamanaji, na tumeona kwamba maafisa usalama wanaendelea kutoa mawe barabarani ili shughuli ziwe sawa na ziendelee kama kawaida licha ya vizuizi kuwekwa katika maeneo mbalimbali humu nchini, mtazamaji, na ni taarifa ambazo tumeziangazia kwamba barabara kadhaa zimefungwa za kuingia jijini Nairobi, Nakuru, hali ndo hali kama hiyo hiyo. Unaona kwamba wale wakazi wameanza kuandamana na kupinga maafisa wa polisi kutumia nguvu haswa vitoza machozi wakati ambapo wanafanya maandamano ya amani. Mtazamaji, habari za sasa ambazo zinatufikia ni kwamba magari ya Subaru yameweza naarifiwa kwamba hivi sasa tusikilize yanayojiri katika eneo la Githurai. Hebu tusikilize.
Mimi huzunguka nikitangaza amani dunia mzima,